Promota wa pambano la ngumi la Hassan Mwakinyo ambaye amekuwa gumzo hivi karibuni, Godson Karigo, leo ameongea na waandishi wa habari na kuweka sintofahamu iliyotokea kati yake na Hassan Mwakinyo kiasi cha kupelekea bondia huyo kutokubali kupanda ulingoni, na akieleza kwamba atachukua hatua stahiki za kisheria kwa sababu ameingia hasara kubwa sana kutokana na kitendo cha Hassan Mwakinyo kushindwa kutimiza matakwa ya kimkataba ambayo alikuwa ameingiana naye.
Wewe ni bondia unayecheza mechi moja ya main card, unatuchagulia mabondia wa kucheza supporting, na huyo bondia mwingine naye unayepigana naye akija akichagua, na hawa wa supporting nao wakichagua, hiyo fight itakuwa aina gani? Lakini mkataba wa TPBRC unakuruhusu wewe kuchagua mabondia wa chini. Nadhani jana watu wa chama cha mapromota walifanya press conference, mlimuona mwenyekiti wao alivyosema, hairuhusiwi, bondia hana mandate hiyo ya kutuchagulia sisi mabondia wa supporting. Kwa hiyo pale ndio ilipoleta sasa mgogoro ukawa mkubwa. Mpaka siku ile ya kupima alikuja akaniita mimi kwenye gari akinilazimisha kwamba nifute wale mabondia wako chini ya Mafia, yule Ibrahim Mafia na yule Salum Mtango na nani mwingine yule na Richard, ambao hata nyinyi waandishi wa habari ambao mmeshuhudia ule mpambano mtaungana na mimi kwamba katika mojawapo ya mapambano yalikuwa mazuri ni ya wale mabondia, na wote wameshinda na ni vijana wanaokuja, lakini kumbe ni vijana wenzake wa Tanga. Kwa hiyo huyu mwenzetu yeye hataki Watanga wenzake wainuke wapate majina. Lakini la pili, inasemekana mmoja wa wale vijana, kuna mmoja ameoa mwanamke. Huyo mwanamke aliyemuoa inasemekana alikuwa ni mpenzi wa huyo bwana. Hiyo sasa hiyo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yule kijana alivyoenda akakuta mwanamke anawayawaya, akaoa, yuko naye nasikia Mbezi hapa, na wameshajaliwa mtoto mmoja. Chuki mojawapo ndio hiyo, na chuki ya pili, yule bondia mmoja anafundishwa na kaka yake wa kuzaliwa, mlimuhoji, mlimuona kaka yake Hasani ndio anayemcoach yule bondia, na bondia yule kapata mafanikio, kapata kampuni nzuri. Training yake yule bwana anafanyia Uingereza, si ndio? Alikuwa Uingereza for the past 6 months. Kwa hiyo hizo chuki zake za kutotaka Watanga wenzake wainuke, akaja kunipangia mimi, nikaitwa kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye gari, kuna clip anatembeza anarusha rusha huko kwamba nilifanya naye makubaliano. Ah, jamani, hivi kweli mnaweza kupeleka maneno ya mdomo yakazidi makubaliano haya? Hii tuliotiliana signature. Maana hapa kuna signature ya PAF, Karigo Godson Karigo yuko hapo kama mkurugenzi, kuna signature ya Mwakinyo, kuna ya TPBRC. Hasa maneno ya mdomoni yatazidi hapo.